Azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama.
Azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama.
Azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama.
Azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama, azikele mawenu siyama.
We mwana,
Sidhani. Yaani na haraka nilikuwa hata sijakuona shoga yangu.
kulikoni?
Na wewe kurudisha fomu.
We, usiniambie ndio unagombea.
Nagombea shoga yangu. Nimegundua kwamba nina sifa zote za kuwa kiongozi nitetee kijiji changu. Watoto wa kike kuna mambo mengi sana yanatuhusu na uongozi uliopo. Hatuoni ukifanya jitihada zozote. Jamani, tumechoshwa na unyanyasaji wa kijinsia. Tumechoshwa na ukatili kwa mtoto wa kike. Sidhani. Tumechoshwa kwenda kufuata maji mbali.
Haya.
Sidhani. Wasidhani.
Katibu, katibu. Ah, katibu. Sasa hizi kiongozi.
Ah, niambie kijana wangu.
Ah, samahani. Nimekuona toka kule, kasema nikufuate. Kuna kitu kinanitatiza, nataka nikuulize.
Ah, unajua vijana kama nyie ndio nguvu kazi ya taifa. Hebu niambie nikujenge kijana wangu.
Tunaweza tukaongea pembeni kidogo?
Ehe.
Bwana katibu, watu wanauliza majina mbona hajawekwa hadharani? Lakini pia wanauliza sana kuhusu huyu binti Mwana. Unajua watu wanamkubali na wanamuunga mkono.
Eh.
Eh.
Akaka binti mwana. Ah, unajua wewe kwa umri wako uliokuwa nao ni bado mdogo sana. Vitu vingi bado hujavijua. Sasa ngoja nikuweke bayana. Kwa mfano, huyo binti unayemzungumzia Mwana, si ndio?
Ndio.
Ukimwangalia ana vigezo na sifa zote za kuwa kiongozi, lakini tatizo moja ni kubwa sana. Huu sio utaratibu wetu na sio desturi yetu, na ukilinganisha umri aliokuwa nao Mwana ndio kabisa. Anyway, wewe si umezaliwa kwenye kijiji hiki? Si umekulia kwenye kijiji hiki?
Ndio kiongozi.
Toka kuzaliwa kwako na makuzi yako, umewahi kuona jamii yetu sisi ikaongozwa na binadamu mwenye jinsi ya kike?
Hapana.
Sasa ngoja nikuambie kijana wangu, hiki kijiji chetu kinahitaji mtu ambaye akisimama kuongoza yani na kuongea, watu wote wanakaa kumsikiliza.
Lakini kiongozi,
Nisikilize. Mimi si ndo kiongozi? Mimi si ndo katibu? Eh? Si ndio?
Ndio.
Mimi toka niwe katibu sijawahi na wala sijawahi kushiriki kumpitisha kiongozi ambaye kwanza mdhaifu, pili hana ujasiri, na tatu hana uzoefu kwenye uongozi. Sijawahi hata siku moja. Na ndio maana tukaaminiwa watu kama kuweza kusimamia. Si unanielewa vizuri? Aya, okay, sawa. Hebu wewe vaa viatu vyangu. Umempitisha Mwana, yule binti amekuwa kiongozi, si ndio? Aya. Hamadi, Mimba miezi 9 na malezi. Ina maana kwa muda wote huo hawa wananchi watakuwa wanakosa kupata huduma. Umri wako bado mdogo, ngoja niendelee kukujenga. Anyway, tuachane na hayo. Yule binti hapa na pale kapata mchumba wa kijiji hiko cha mbali. Kwa desturi zetu sisi, binti atakapopata mchumba na kuolewa atamfuata mume wake huko aliko. Sasa mwana yule kapata mchumba, kaolewa kijiji cha mbali. Ina maana wanakijiji wote hawa tutajikusanya hao kurupu kurupu kumfuata huko alikoolewa. Umeona inavyochanganya eh? Umeona eh? Na ndio maana sisi kama viongozi tunajaribu kutengeneza utaratibu ambao utakuwa rafiki. Sawa eh? Tunaandaa mjadala wa wazi, wale wanaogombea waweze kutoa sera zao. Umenielewa vizuri? Atakayeongea vizuri na sera zake tukazielewa, tunamchagua na kumfanya kuwa kiongozi wetu. Lakini kwa ninavyojua mimi, mtoto wa kike amzidi mwanamume tena mwenye uzoefu.
Katibu. Katibu. Katibu.
Yaani haiwezekani kabisa.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Lazima tushinde.
Haiwezekani. Iwe binti iwe popo.
Itajulikana.
Itajulikana kama yeye mwanamke au mwanaume.
Kama sera anazo tutamchagua.
Ndio. Tushinde.
Shida si sera, sera.
Ula ula ula.
Ula.
Ula ula ula.
Ula.
Ula ula ula.
Ula.
Ula ula ula.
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 Hey. Sasa wanakijiji, kama ilivyokuwa desturi yetu, tunapokuwa tumefika kwenye kipindi kama hiki cha uchaguzi, huwa tunakuwa na utaratibu wa kuweza kuandaa mijadala ya wazi kama hii. Mathalani, inapotokea anapatikana mgombea zaidi ya mmoja, na katika kijiji chetu tumefanikiwa kupata wagombea wawili safari hii. Mgombea wa kwanza huyu ni mwanamume mwenye uzoefu na ambaye alikuwa kiongozi wetu na si mwingine bali ni Bwana Pazi. Lakini pia tumempata binti akiwa mdogo kabisa, huyu anaitwa Binti Mwana. Ehe, sasa hapa tunakwenda kuwapa nafasi ya kuweza kujielezea, na sisi tukimuelewa tunampa nafasi ya kuwa kiongozi wetu. Ula ula ula.
Ula!
Ula ula ula.
Ula!
Karibu Bwana Pazi.
Ndugu zangu, mimi sitaongea sana. Na imani ninyi nyote mnafahamu historia ya kijiji hiki. Baba yangu alikuwa kiongozi kabla mimi kuwa kiongozi, na alikuwa kiongozi mzuri sana katika kijiji hiki. Nyinyi nyote mnafahamu ya kuwa haya mambo ya uongozi yapo kwenye damu jamani, yapo kwenye damu kabisa. Natoka nimeongoza kijiji hiki hakujawahi kutokea changamoto yoyote, wala kusikia mikosi, wala kushuhudia hasira za mizimu au hasira za wazee wetu. Hii inamaanisha ya kwamba wazee na mizimu imesadiki uongozi wangu. Ndugu zangu, mimi nawaahidi kuwatetea, kuwa na ninyi bega kwa bega, kwa sababu mimi ni mwanaume. Hivi kweli uwezo wangu wa kuongoza mimi kama mwanaume unawezaje kuulinganisha na uwezo wa haka katoto ka 2000?
Mtoto 2000 kweli? Sikilizeni. Mtoto 2000 kweli? Yaani sio 2000. Sio 2000 hela.
Jamani, tusikilizane. Hey.
Mwache amalize, mwache amalize.
Ula ula ula.
Ula!
Ula ula ula.
Ula!
Jamani, Bwana Pazi kiongozi wetu mzoefu mwanamume alikuwa anatoa sera zake. Sawa eh?
Ameshamaliza, basi tumpe nafasi pia na binti yetu aweze kuja kumwaga sera zake. Karibu, karibu binti mwana, karibu.
I was told education is the only way out, and I took the chance. In the National KK believe there is my peace. But this sounds illusion in my community. This kind of culture doesn't make sense. Data shows I make a population of more than 50%. You cannot take that number out if you want development. More than a half of population deserve equal prosperity. You will never succeed if you take that number out. Anyway, I am a part and parcel of this community. I have been loyal and an advocate of equality and peace. I have what it takes and not just a tail wish. I belong to this holy land with the dreams to flourish. I never asked for any favor, but just a fair share. Judge me by my capacity. I ask you to dare. Kill me if you want, because you don't care. But I will never stop to ask, what is my share?
Hey! Mwana, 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 mwana huyo, mwana, mwana huyo, mwana, mwana huyo.
Mwana, mwana, mwana huyo,
Mwana, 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 mwana huyo, mwana, mwana huyo, mwana, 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 mwana huyo, mwana, mwana huyo, mwana.
Mwana, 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 mwana huyo. Mwana, mwana, mwana huyo.
What is my share?
Binti na uongozi,
Tushirikishe, wakati ni sasa.
Shirikishe, wakati ni sasa.
sasa.
Wow.